Wewe usijali, mimi nikutoe shaka na nikuondoe hofu kama nilivyokuambia mwanzo, dokta. Yaani unavyotuona hapa mimi na wewe ni mtu na mpenzi wake na tunaaminiana. Kwa hiyo wala wewe ondoa hofu, dokta. Au labda tufanye hivi, daktari. Unajua baby, ngoja aanze kukupa majibu alafu na mimi nitakuja atanipa majibu yangu.
Lakini hatujakubaliana hivyo mume wangu.
Baby, wewe ondoa shaka. Si unaniamini?
Nakuamini.
Sawa, na mimi nakuamini. Daktari, mimi nakuona fanya hivi. Cha kufanya, wewe mpe majibu yake mke wangu na mimi nakuja utanipa majibu yangu. Mimi ngoja nikojoe hapo.
Kwa hiyo sasa mtatoa majibu kwa mmoja mmoja, si ndio?
Ya, usijali daktari.
Lakini mume wangu tusubirie tu afu tunakuja moja kwa moja.
Usijali mpenzi, usijali mpenzi. Kwani uniamini?
Sawa, ina
Haya baby. Dokta, wewe endelea.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Simani Bei. Ni muda mfupi tu tunamaliza.
Mimi nakuja dokta, naenda toilet.
Aujourd'hui.
Binti. Hongera kwa kusubutu na mimi ni kuombe kitu kimoja. Wewe ni binti mzuri sana na unapaswa kujichunga. Sawa, kuanzia mienendo yako na mpaka upofika hapa ni jambo la kujivunia pia. Majibu yako yapo vizuri sana. Pima, tumecheck blood, kila kitu kiko vizuri. Majibu yako ni haya hapa. Ila sasa kama nilivyotaka kusema kwanza kuhusiana na changamoto, huyu mwenzio hayuko sawa.
Kivipi?
Amekutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.